Congratulations to the victors and the participants as well. Back in the country now, drama ensued in Nakuru County today after Lands Chief Administrative Secretary Kimani Ngunjiri got involved in a gunfight with a family over a land dispute. Ngunjiri showed up in Kwatom village driving his off-road truck and a tractor in tow, ready to plow a farm that had been at the center of a legal dispute. Miriam Angel with that report.
Alikuwa anashutia hapa.
Gunshots that filled the air woke up residents of Kwatom village. In the wee hours of the morning, Susan Murugi got a visit from uninvited guests who informed her about their intention to plow a piece of her land. Among them, Land's Chief Administrative Secretary Kimani Ngunjiri and a row crop tractor driver.
Wakati niliona wakiaja kubomoa, ndio nilikimbia nikakuja. Kufika pale nikaja kupiga duru. Mheshimiwa akatoa pistol akanielekeshea, akulipiwa huyo majo, hiyo Ngunjiri, hiyo Kimani Ngunjiri akurusha. Sasa ndio nikakimbia, watu wengine wakakuja. Hiyo watu wakabomoa mpaka huko. Si unaona imeenda mpaka huko.
Murugi, who is in her late 60s, said the CAS ordered them out, stating it was time her family vacated the piece of land that he claims to be his.
Wewe ni mheshimiwa wa kusaidia ama wewe ni mtu ya kukuja kunyanyasa maskini? Mwaka hiyo ingine ulikuja ukanifanyia hivi na hivi na hivi ukanipeleka. Nimeishi nikienda kotini miaka 4. Kwa nini tunasumbuana na wewe?
Following a confrontation between the two, the CAS pulled out a firearm, causing the elderly woman to raise an alarm. Murugi's children and some of the locals in the area said they heard the sound of gunshots that prompted them to rush to the scene, only for them to be shot at and attacked by the CAS.
Hapo tu maraundi nikasikia nduru, nikaenda hapo nikasimama mahali fulani kwa barabara hapo juu. Sasa kuna mheshimiwa mmoja anaitwa Ngunjiri akaanza kupiga marisasi hapo, akipiga ovyo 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 ovyo. Sasa mimi nilikuwa nimesimama, risasi ikakuja ikanipata ikanigonga hapa mkono. Sasa mimi ninashindwa ni nini nimefanya, na mimi hata huko kwa Tom mimi sina shamba huko.
Shida mgurumo ya risasi imetoka wapi? Mimi nikatoka. Nilipotoka hivi tulikutana na yeye kwa fensi yetu tu hivi. Kuna mahali imejificha kidogo. Tukakutana na yeye hivi. Nilipokutana na yeye akanichukulia mti. Kunichukulia mti na mimi nikachukua mkono hivi. Alikuwa anataka kunigonga kichwa. Nikachukua nikajikinga hivi. Nilipojikinga akanigonga, ndio ilipata mkono nikaanguka chini.
The police, who arrived at the scene later, recovered 3 spent cartridges and a bullet head. The officer said the CAS surrendered a Ceska pistol at Bahati police station. But who does the piece of land belong to?
Alikuwa akisema shamba ilikuwa yake, ni mmoja wa squatter Ampiva, na ndiye ametuanzia majina ya hiyo squatter. Niulize nini? Kutaweza kuwa aje? Squatter mwenzetu ndio anakuja kutupea hii shamba. Sasa ningeomba serikali iingilie hii jambo.
Sisi tunataka haki, kwa sababu title kama hizi wazazi wetu walipewa na ni fake. Tunaomba tu Ruto mahali huko, tafadhali Ruto, unaniona na unanisikia, pigania sisi haki yetu. Huku ni Solai ya Mpiva kwa Tom.
Na kuanzia nikae hapo miaka 25, hao majirani nimewakuta hapo. Na mimi mwenyewe nimekuja nimekaa 25 years hapo na nimewakuta hapo. Hawa ni watu wamezaliwa hapo, wamelelewa hapo, wamezaa watoto wao hapo, wanaitwa mashosho hapo. Sasa hata mimi nashindwa ni nini wanaulizako kwa hizo mashamba.
The land claimed by Ngunjiri forms part of a larger 560-acre land at the center of a court battle. In 2001, Njuguna Mbogo, now deceased, commenced a suit by way of an originating summons seeking to be declared the owner of the land under the doctrine of adverse possession. He contended that he had been in uninterrupted and peaceful possession of the suit property since 1959. In February 2003, the court delivered an ex parte judgment in favor of Mbogo, with EK Banks lodging an appeal. In 2008, Elizabeth Nyambura and Francis Kamau, suing as the administrator of the estate of Njuguna Mbogo, filed a case against 6 individuals and 2 companies over ownership of the entire land. And our company equally claims ownership of the land as a bona fide purchaser. The case is still pending in court. Miriam Angel, KTN News.
To the capital now.